Wapigwe risasi miguu. Hey, huyo ni mwishi ama si mwishi? Mweshera na mokondo, mweshera na mwizi. Hey, Wakamba wanasema mutinda na mokondo no mokundani. Hey, kumbe ni Kikamba tupo hapa. Mbai mwaito mwaseo. Mwaseo yenge. Moriega ndoito. Moriega tena. Ona shadhira kara. Basi kwa kifupi, because huyu ndugu ataonyesha viongozi, nataka niseme kitu kimoja iende kwa Ruto. Ruto, sasa tunavyozungumza kimeumana, sema kimeumana. Wakapa anajua kimeumana. Ati anajigamba kwamba alishinda alternative government. Hebu wekeni watu wa vuvuzela chini. Nataka hiyo sauti isikike kwa Ruto. Ati Ruto anasema alitushinda kwa uchaguzi mdogo wa viti 4. Sisi tuliamua, sio si wajinga. Sisi hatuna mambo hayo. Yeye Ruto alikuwa anashindana na yeye peke yake. Sisi hatukusimama ati kwa nguvu kuangalia vitu vidogo kama huyu mmoja alinunua huko Isiolo akanunua. Sisi tunangojea kumpeleka nyumbani wote pamoja na kina Susan Kihika wake wote hawa. Wangapi wako tayari kumpeleka Ruto nyumbani? Kwa hivyo akishindana peke yake asiaja kuingilia ati ndugu huyu anasema ati JB alimshinda. JB hakuna mambo kama huyu. Ruto alikuwa anashindana na Ruto peke yake. Tungojee mwaka ujao tumng'oe na mizizi yote. Ya pili na ya mwisho kwa sasa, wenzangu waongee. Ruto nilikuwa nikisema kimeumana. Saa hii tukiwa hapa, bomu zinalia. Zinalia nchi inaitwa Iran. Trump ameamua vita kwa sababu ya uoni, kwa sababu watu wa Iran walijitokeza maandamano kama vile vijana wetu walijitokeza hapa Nakuru na wakauawa wengi. Wakajitokeza watu wa Iran, walikuwa wakidhani kama ile dunia ingine imesahau vile wao walijitokeza. Sasa inaonekana Trump amesema watu wa Revolutionary Guard waweke mizigo chini, waweke silaha chini ama watamalizwa. Kwa hivyo dunia imekuwa wazi. Wewe kama unanyanyasa watu ambao wanatetea haki zao, siku zako zitakuja hivi karibuni. Ruto huyu anauza passport ya Kenya. Amepeana passport kwa wahuni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji halaiki. Na tukiwa hapa Nakuru Rift Valley, Ruto usijaribu kutoa useme ati kama watu wa Nakuru, kama jamii fulani haipigii wewe kura, ati utaweka madoadoa. Ujue ukijaribu hiyo lugha tena Ruto, wewe utaenda ICC direct. Ni lazima watu wa Kenya. Na ndio mimi nikatoka wakati ule 207. Hebu weka vuvuzela chini. Vuvuzela, vuvuzela, punguza. Hii naongea ina maana sana. Ndio mimi nimejitokeza mapema tushikamane na ndugu Riggy G tuhakikishe usalama wa nchi. 2007, kumbukeni mimi nilijitokeza nikashikana na Kibaki, ndio Ruto akaacha kuua watu Rift Valley. Ni kweli si kweli? Safari hii tumeungama mapema. Mwananchi wa Kenya ako na haki kuishi mahala popote. Katiba inasema hivyo bila kudhulumiwa. Huwezi kusema huku watu ni madoadoa na ni kwao nyumbani. Kwa hivyo msiwe na hofu watu wa Rift Valley. Pigeni kura kwa alternative, United Alternative Government, ndio Ruto huyo aende akalale akapumzika kabisa. Hatutaki mambo yake tena. Harambee! Harambee! Asante sana ndugu Riggy G.
Asante, tuko na kazi ni mwingine wetu, Governor.